Tarehe 1 za mwezi huu wa 7 ndiko hii nyumba unavyoiona ya Maison de la Bible ilikochomwa moto na raia wenye hasira kali baada ya kusikika ama kusadikika kwamba Maison de la Bible Bwana Evêque Constant alikuwa anahusika kwenye biashara ya kuwateka na kuwauza watoto. Baada ya lile janga la watoto kutekwa tekwa na kukutwa wameuliwa sehemu mbalimbali, mwenyewe aliweza kujitokeza na kukanusha kila alichofanyiwa. Pia tulipata nafasi sisi kama sisi Tanganyika TV kwenda kukutana naye Bujumbura na tukaongea naye.
Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi ni Bishop MZ Constant, représentant légal wa Église Évangélique Shekinah ziko Kongo na nje ya Kongo. Nataka nijieleze kwenye Tanganyika TV par rapport na situation ambayo imenipata ya le 30 juin 2021 na le 1er juillet 2021. Sitaki kujitetea kwa sababu atakayenitetea ni Mungu, lakini nataka tu nilete mwangaza fulani. Wamoja wanasema nimekufa, wengine wanasema kwamba nimefungwa, wengine wanasema nimekimbilia kuna Nations Unies ndio inanichunga, lakini wacha niwaambia kwamba niko mzima. Sikukimbia aseme nimekimbia probleme fulani, nimekuja Burundi kwa ajili ya matunzo kwa sababu mwili nauma. Troisièmement, sijakimbilia kuna Nations Unies, sikolabore na Nations Unies, hapana. Niko mtumishi wa Mungu na ninafurahia sana kutumikia Mungu katika maisha yangu. Kile ambacho kimenipata nimesingiziwa tu. Nimesingiziwa. Sijawahi kuwa katika business ya kuzisha watoto ama ya kuzisha maorgani za watoto, na Mungu mbinguni anajua. Sasa watu wamesema mengi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu na Ayubu naye alipata majaribu. Yusufu naye alisingiziwa kwamba alitembea na bibi ya Potifari, na watu wote waliamini maneno ya bibi ya Potifari kwa sababu alikuwa na vazi kumkono ya Yusufu. Mwenye hakukuwa Mungu hangeweza kumtetea kwa sababu watu wote walielewa kwamba maneno ya Yusufu ni kweli. Bien-aimé dans le Seigneur, Évêque Constant haiko haya mambo na siwezi kufanya haya mambo. Nataka tu serikali ya Kongo iendelee uchunguzi na kutia mikono kwa wale wote ambao wanafanya haya mambo. Nishaurie rahia ya Uvira tuache justice populaire. Mtu asisingizie tu mwenzake ama awe na wivu ya mwenzake, bakisema fulani na directement uende uvamie, ulunguze, uharibishe vitu vya mwenzako. Jameni, tuache jambo hii ya justice populaire, tuache tena, tuache, kwa sababu Mungu yuko na serikali, lazima tuiachie pia nayo kazi. Sijui niseme nini, yaliyonipata ni Mungu ameruhusu na Mungu ataruhusu nipate vingine, kwa sababu nina imani kwamba Mungu anayetetea wenye haki yuko mzima, Mungu anayetetea wasiojiweza yuko mzima. Niseme pole kwa kanisa lote la Shekinah ambalo tumepoteza kanisa mbili. Mungu anajua na Mungu atatujengea. Yawezekana tulikuwa mkanisa ambazo zilikuwa za mbao za manjanja, Mungu aliona vema kesho atujengee hata kanisa zizuri. Ndio maana ninaomba wapendwa wanaonisikia wasaidie kanisa la Uvira, wasaidie Eglise Evangelique Shekinah, watu wa droit de l'homme wasimame na hili jambo, wateteye wenye haki. Leo ni mie, sijue kesho itakuwa nani. Leo ni Eglise Evangelique Shekinah, kesho sijui itakuwa communauté gani. Ndio maana ninaleta hii alerte, nafanya hii cri d'alarme kwa kila atakayefuata hii video kwenye Tanganyika TV. Tuungane mkono, tusaidizane, mtukumbuke kwa maombi, mtusapoti, tuangalie kama tunaweza tena kureleve defi na shetani ashindwe, aone kwamba yale ambayo alifanya hakufanya kitu chochote. Tukaachilia kanisa, shetani atakuwa na nguvu, lakini tukaungana mkono kwa mkono, utukufu tamrudilia tena Jehova. Nasema tena shalom, na Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.
Kuna mtaalamu mmoja wa masuala ya ujenzi aliniambia kwamba hii nyumba kwa gharama yake inaweza kawa ilitumia zaidi ya dola 90,000, $90,000 ndo pesa ambayo itakuwa ilitumika kujenga hii nyumba. Sasa nyumba ambayo ilijengwa kwa miaka kadha, mtu akiwa anajichanga changa, inakuja kubomolewa na kuchomwa moto ndani ya dakika 30. Ni kitu ambacho kimewagusa wengi. Wataalamu wengi wa mambo wamenungunika na hichi kitendo na kulaani kwamba sio jambo zuri. Hata ukiweza kufata vipindi mbalimbali ambavyo tumefanya, wenyeji wa hapa, viongozi wengine wanasema ni kurudisha kijiji ama kurudisha mji nyuma, kwa sababu hapo ni sehemu ambako ilikuwa ni anwani. Kila mtu akitoka Bukavu anasema Maison de la Bible, anajua atashukia hapa. Sasa pamebaki gofu, sehemu ambako mbuzi wanakuja wanakaa, watoto wanacheza. Kiukweli ningetoa wito kwa vijana wa Uvira, tuweni makini wakati wa mambo kama haya. Kurudisha mtu nyuma hivi sio jambo nzuri, ni jambo la kusikitisha na kutia huzuni sana. Ulikuwa uko na mimi Rajab Kiza Kabongo, nikiwa niko hapa Maison de la Bible. Hii ni Tanganyika TV. Endelea kuangalia vipindi vyetu mbalimbali. Pia usikose kusubscribe na kulike, kucomment na kushare pia page ya Tanganyika TV. Tuko YouTube, tuko na Facebook, Instagram, kote tunapatikana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.